Usaliti? Usaliti wangu nini, mtukuka wangu? Mbona unaniweka kwenye mabano?
Mimi nahangaika kumtafuta mlisi wa kiti changu, kumbe wewe umemficha. Ina maana nikihema na wewe unahema, nikisema na wewe unasema, na hii inamaanisha tunaishi maisha ya kambale, mkubwa ndevu, mtoto ndevu. Hizo ni dharau, na wewe ni mnafiki. Bora wachawi 99 kuliko mnafiki mmoja.
Mtukuka wangu, mimi sipo na huyo kijana, na kama hauniamini muulize hata Koki wa kijiji, anatambua hilo.
Koki, mkalia kiti cha utabiri ulimwacha wapi? Na kwa nini ulimwacha? Sema haraka, nitakunyonya ubongo mara moja.
Mtukuka wangu, nilimwacha mkononi mwa mganga wa kijiji kwa ajili ya kisasi cha mtoto wake.
Hii ni haki juu ya utukuka wangu, na hayo anayoongea Koki, je, ni haki juu ya haki?
Ni haki juu ya kiti chako, mtukuka wangu. Nilimwacha aende baada ya kugundua si kitu kwangu, na hayo makosa hajayatenda yeye.
Kwa nini ulimwacha aende wakati unajua kwamba tunamhitaji kwenye utawala wetu?
Mtukuka wangu, alisema hatakiwi kabisa kufika kwako mpaka afie mikononi mwake.
Jinga kabisa wewe. Mimi nimekuamini, kijiji pia kimekuamini. Kumbe jicho lako ni la kifo, huku likilionyesha uzima.
Tafadhali mtukuka wangu, mimi sio msaliti kwako, ninaomba unipe nafasi. Ila mimi...
Ila nini, msaliti mkubwa wewe? Koki, itisha haraka iwezekanavyo baraza ili kumvua uganga wa kijiji na kumvisha mtu mwingine. Na hili ni amri, sio ombi. Itisha haraka iwezekanavyo.
Sauti yako ni amri kwangu, mtukuka wangu. Nitafanya utakavyo.
Mtukuka wangu, haki ya kiti unachoketi wewe na utawala wako. Mimi sio msaliti kwako mtukuka. Ninakuomba tafadhali uweze kunielewa.
Msaliti ni msaliti tu. Umejishushia heshima yako.
Koki, fanya niliyokuagiza, kisha uniletee taarifa kwenye utawala wangu.
Lakini Koki hatakiwi kuja kwenye utawala wako kama miko inavyosema, maana Koki ni waingia katika kijiji chetu, haruhusiwi kabisa. Mtukuka wangu, usije ukavunja miko.
He, wewe unapingana na mamlaka yangu? Wewe ni nani kwenye utawala wangu? Sauti yangu ndiyo mamlaka yangu. Nikiongea nimeongea na hakuna wa kunipinga.
Siwezi kupingana na sauti yako mtukuka wangu. Utuombea mvua, mazao na kutuondolea maradhi kwenye kijiji chetu.
Hili ni agizo. Sitaki maisha ya kambale kwenye kijiji hichi. Ukiendelea nitakuamuru kifo. Kuku wa kideli wewe.
Nifanya nini? Nifungue. Nifungue Nifungue.
Kimya!
Naomba nifungue.
Kataa kwako ndio sababu ya mimi kufanya mabaya.
Kama unataka kuniua niue. Lakini mapenzi hayalazimishwi.
Kimya! Unapoongea mimi naomba ukae kimya. Maana hapa tulipo mimi ndo nimepatawala. Kawini. Narudia tena Kawini. Hichi kijiji kizima mwanaume ni mimi peke yangu. Umenielewa? Afu ni mwanamke naye kupenda sana. Ila unaniingiza katika vitu vibaya kwa kuninyima kwako mapenzi.
Lakini mimi moyo wangu haukupendi. Kwani unanipitisha katika wakati mgumu. Naomba niache. Naomba niache niende. Mimi sikupendi.
Mimi nina roho mbaya. Nina roho ya kikatili. Mimi sichekeshi. Ila utakapoendelea kunikataa, utakapoendelea kuninyima mapenzi, nitakuja nikufanye kitu kibaya kuliko nikukose. Bora nikuue.
Sawa, niue. Niue, si unataka kuniua? Niue.
Kawini, naomba unielewe. Hichi nilichokufanyia ni kidogo sana, ila
Karibu sana Malkia wa kijiji cha Kanyambala, Piskali, Chula, mrembo. Ni siku nyingi hatujaonana Malkia, na mbona umekuja pasipo kubisha hodi katika himaya yangu? Ipi kimekuleta?
Kwa nini unafufua vita juu ya utawala wako? Hujui kama mimi ni mkuu kuliko wewe?
Mkuu, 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 ndugu yangu, wewe ni mkuu katika utawala wako na sio katika utawala wangu. Ukija katika utawala wangu wewe ni dogo tu.
Mkubwa ni mkubwa tu. Nimekuzidi kila kitu, hata dhambi nimekuzidi. Wewe ni mtoto mdogo tu. Kwa nini umemuua mjukuu wangu?
Hicho ni kielele chake na shobo zake. Labda tu nikwambie, sijamuua kwa ridhaa yangu, maana alipata alichokitaka. Unapolima shamba lazima uvune ulichokipanda. Hayo ndo mavuno yake. Nimeminya kidogo.
Hili ni deni la tatu. Umelipanda shambani kwako, utavuna ulichokipanda.
Usinitishe Malkia. Ukumbuke wewe uliyapanda haya na mtoto wako. Mimi sijawahi kuchokoza kwenye utawala wako hata kidogo.
Watoto wangu na mjukuu wangu utawalipa kwa damu. Uliomuua ni mkalia kiti badala yangu mimi.
Wito wa mtukuka au uitwi na adui. Sauti yangu ndiyo mamlaka yangu.
Nitahakikisha na kupeleka kuzimu kabla ya muda wako, na kijiji chako kitatanda vilio usiku na mchana.
Usinitishe, nitakunyonya ubongo.
Nisikilize nikwambie. Nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Kwa sababu wewe ni mtu ambaye huwa unakuja nyumbani mara kwa mara.
Sasa basi, mdogo wangu ana siku ya pili haonekani nyumbani.
Ah, kaka, hizo taarifa mbona kwangu mpya?
Usiniambie kwamba taarifa ni mpya. Wewe ni mtu ambaye unamsumbua dadangu kimapenzi kila wakati. Au unahisi ukifika pale nyumbani ukakuta yuko mwenyewe, unahisi kwamba hana ndugu? Sikiliza brother, nikwambie. Mimi ndo kaka yake na nimekuja hapa kijijini kwa lengo moja tu. Nahitaji mdogo wangu apatikane.
Ni kweli huwa nakuja nyumbani, lakini mimi sijui alipo kaka. Ukinipa kazi ya kumtafuta, mimi nitampatia wapi?
Usiniambie utampata wapi. Ninachokihitaji mimi ni mdogo wangu apatikane mara moja.
Inatakiwa umfuate yule kijana mara moja kabla hajaenda kutoa ushahidi juu yako.
Sawa malkia wangu, nitafanya hivyo ili kuficha ushahidi wote.
Wakimpata yule kijana watajua mabaya yako yote.
Kweli kabisa. Ngoja nisikie juu ya kikao alichokitisha mtukufu.
Akisha unaniletea taarifa kwa hayo mtakayoongea kwenye kikao.
Sawa malkia wangu, nitafanya hivyo. Sauti yako ndio mamlaka yangu. Nitume kijakazi wako.
Kipala, mimi leo sijaja kwa shari ndugu yangu.
Kaka, hata kama umekuja kwa shari, mimi nitakupokea kama jinsi ulivyokuja. Sijui umenisoma.
Ah, Kipala kuwa mpole basi.
Usinipozeshe hivyo wewe, unampozesha nani hivyo? Mshamba nini wewe? Au nikuchenjie saizi hapa?
Kipala, sikiliza. Mimi na wewe ni ndugu yangu.
Nishakwambia sitaki udugu na wewe, kwa sababu wewe ndo unasababisha mimi Kawini wangu simpati.
Kipala, hebu sikia basi. Ndugu yangu, mwanamke hawezi kukuzika Kipala. Mimi ndo nitakaye beba jeneza lako nikakuzika Kipala. Hebu nisikilize basi.
Ukianza kufa wewe
Unabeba wewe jeneza, kwani kuna shida ndugu yangu? Yote sawa. Nimekuja kukuletea taarifa. Kuanzia sasa, yani kuanzia muda huu, Kawini ni wa kwako. Mimi Kawini simtaki tena na nimeamua nikukabidhi wewe. Lakini nimekuja kukupa taarifa zingine ndugu yangu. Kawini amepotea na hivi sasa ndugu zake wanamtafuta, yani familia kiujumla inamtafuta Kawini. Kama unajua popote alipo ndugu yangu Kipala, wewe niambie tu.
Aha. Yaani unasema umeniachia baada ya kujua Kawini amepotea. Sasa sikiliza nikwambie jambo ambalo bado hujalifahamu. Ndugu yangu, mimi huwa sicheki na kima. Alafu nachokuja kukitambua, unajifanya una akili sana we mtoto. Yaani Kawini utakuwa umemfungia wewe. Yaani umemfungia ndani ili mradi mwisho wa siku uende ukatoe mahali umuoe. Sasa naomba unielewe. Naomba unisikilize kwa makini. Kawini ni mpenzi wangu. Hivyo basi naomba nikupe kazi. Mtafute kokote aliko Kawini.
Ndugu yangu, ukiniambia nimtafute Kawini, mimi nitamtolea wapi sasa? Wakati mimi ndo nimekuja kukupa taarifa kwa Kawini amepotea.
Mtafute kila kona. Na endapo utakapompata uje kuniletea taarifa. Sina mengi ya kusema, ni hayo tu. Kawini, vipi kuhusu jibu langu? Na ni mara ngapi nimekuelezea juu ya hisia zangu kwako?
Hivyo ni mara ngapi nikwambia kwamba sikutaki na sikupendi? Alafu na kingine, hata akafa wanaume wote nikabaki na wewe hapa duniani, siwezi kukupenda. Mbona uelewi?
Ila Kawini, hayo unayoyaongea yanatoka akilini mwako au weza umeamua tu kulopoka?
Sio natoka tu akilini mwangu, Bali anatoka ndani ya shina la moyo wangu.
Naomba tu nikwambie kitu, Kawini. Endapo nikaja nikafahamu kuna mwanaume una mahusiano naye,
Utafanya nini? Utafanya nini? Alafu wewe kama nani unanipangia? Wewe kama nani?
Unataka kujua nitafanya nini?
Ndio nataka nijue utafanya nini.
Nimekuletea hichi chakula, naomba ule.
Sitaki chakula chako. Pili nimeshiba.
Ah, kumbe bado unaendelea kuniletea huo upumbavu wako, au sio? Sasa sikiliza, mimi sikulazimishi kula. Mimi naondoka na hichi chakula chako.